Mimi ni naitwa Halidi Rashidi, ni diwani wa kata Mwanzange, jiji la Tanga, lakini ndo naibu meya sasa wa jiji la Tanga.
Makofi madogo sana hayo.
Niwashukuru sana Bandawe, mimi nikushukuru. Nikushukuru sana, lakini niendelee kukupongeza kwa jitihada kubwa ambazo Gift of Hope mnaendelea kuzifanya. Naamini una mchango mkubwa wa kutufanya watu wa Tanga tuondokane na matatizo ambayo watu wameingia. Kwa hiyo sisi kwetu ni faraja, na kama tulivyoendelea kukueleza juzi na leo nasisitiza tena kwa niaba ya mstahiki meya kwamba sisi kama halmashauri ya jiji la Tanga tuko tayari hasa katika kipindi hichi kukupa ushirikiano wa namna yoyote ambao utahitajika kutoka halmashauri ya jiji la Tanga ili kufanikisha hizi shughuli zako. Lakini chengine kilichonipa faraja, nimeona umeleta muunganiko hapa. Nimesikia kuna watu wa Moshi hapa, kuna watu wa Mbeya, kuna watu wa Arusha, si ndio? Ni jambo kubwa. Ni jambo kubwa sana la kutuunganisha. Lakini pamoja na hao kuna wengine mimi huyu tunafahamiana. Brother, wakati huo mimi naongoza kata mbili, 2015 mpaka 20 nilikuwa Duga, na pale palikuwa na soba ilikuwa iko chini ya. Amenipa ushirikiano mkubwa sana. Nyakati nyingine walikuwepo wale vijana wenye huo uraibu, nilikuwa nashirikiana naye sana. Kuna kijana mmoja nakumbuka mpaka leo aliniambia, mimi nataka unipeleke mwenyewe, niko tayari kuacha hii habari. Nikamwambia kesho asubuhi njoo. Wakati huo kama atakuwa anakumbuka, nikampigia simu nikamwambia kuna mtu nitakuja naye. Asubuhi nimemngoja yule mtu sikumuona. Sijui kama ile jambo atakuwa anakumbuka. Akawa ananipigia yeye simu sasa, mbona humleti? Lakini najua mazingira ya namna ile. Jamii yetu ndugu zangu imeathirika, nyinyi mnajua, sisi tunajua. Kubadilika kwa jamii yetu kwenye kuathirika kwake ni kwanza sisi wenyewe kukubali kubadilika. Hawa kina Bandawe na wenzao wanaweza wakafanya kazi kubwa pamoja na nyinyi, lakini kama hiyo jamii haijakubali kubadilika yenyewe, tutakuwa tunapoteza muda. Kwa unaona, naamini kwenye mafunzo haya mtakuwa mmepata mbinu za kwenda kufanya hii kazi kule kwenye jamii yetu. Na twende tukahakikishe haya tuliyoyapata yafike kule tunakokusudia. Lengo ni kuitoa jamii kwenye huu uraibu wa aina zote zote. Sasa nimeona hii mikoa ambayo ipo hapa. Sisi Tanga tuko mpakani, mnajua ni waathirika wakubwa. Arusha vile vile, Mbeya vile vile. Maana sasa uone kwamba wamekusanywa watu wa aina gani. Kwa ndugu zangu wakufunzi, naamini muda wa siku 6 mlizokaa hapa kuna kitu mmepata ambacho mnakwenda nacho kukitoa kwenye jamii yetu. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akiyazungumza sana haya. Lazima tumsaidie rais kwenda kuondoa haya matatizo ambayo yako katika jamii yetu. Lakini pamoja na kwamba watu tunakwenda kuondoa huko, tunawapa kitu gani sasa? Yaani aondokane na hilo jambo. Akimaliza tunamfanya nini? Lazima tumtengenezee mipango mizuri ya kutafuta shughuli nyingine za kujihusisha nazo, za kumuingizia kipato, lakini kuingizia halmashauri kipato na taifa kwa ujumla. Vijana wengi ni nguvu kazi ya taifa letu, tunaitegemea sana. Nyinyi wakufunzi ndio wakwenda kutusaidia kuiokoa. Si tumeelewana vizuri? Bwana Bandawe hapa kishatimiza wajibu wake. Kawaleta hapa, mmekutana hapa, tumepata mafunzo sasa hivi na muwafuatilie hapa wakufunzi wetu zile vile ambavyo tumekusudia kwenda kuvitoa. Mimi niwapongezeni sana kupata mafunzo haya ndani ya siku 6. Halmashauri ya Jiji la Tanga, kwa watu wa Tanga tuko pamoja na nyinyi. Wale mliotoka mikoani, tambueni Jiji la Tanga tuko pamoja na nyinyi.
Kwa jina naitwa Saidi Bandawe, ni katibu mtendaji wa asasi ya kiraia inaitwa Gift of Hope. Niko na shukrani kwa Mwenyezi Mungu siku ya leo Na shukrani kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Mama Samia yetu Suluhu Hassan, mama yetu, lakini tuko na shukrani na Waziri Mkuu, maana yake ndo anahusika na hili jambo letu kama mlezi katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Tuko na shukrani na Mamlaka ya Udhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya chini ya Kamishna General wa Mamlaka ya Udhibiti ndugu yetu Renatus Lyimo. Siku ya leo tuko tumefanya tukio na ni kubwa na la siku 6, kwa ni training inaitwa URC ambayo ni Peer Recovery Support Professional. Lakini pia tuko na shukrani na program ya Tanga Yetu chini ya Botnar Foundation na kwa kusimamiwa na Innovate kwa ushirikiano na Halmashauri ya Jiji la Tanga kwa kuweza kutusapoti na kuweza kufanya hii activity. Sisi tumefanya hii training ya siku 6 kuwaelimisha watu waliokuwa wame experience matumizi ya dawa za kulevya, wameachana matumizi ya dawa za kulevya. Sasa hivi hawa wanaenda kuwa ni wataalamu rika na wakufunzi katika maeneo yao. Lakini na nature ya mradi huu wa Tanga Yetu ni una focus kwenye Tanga City, lakini kutokana na geographic area na mazingira ya halmashauri ya Jiji la Tanga tumepakana na mipaka, lakini tuna mikoa jirani, tumeona tuwaite na mikoa jirani, mfano kama mkoa wa Pwani, Dar es Salaam, Arusha na pamoja na mkoa wa Kilimanjaro, kwa maana ya kuwaunganisha wote kuja kukinga kwenye maeneo yale ya mipakani, lakini pia kukinga kwenye halmashauri ya Jiji la Tanga na mkoa kwa mkoa. Tumefanya training hii ya siku 6 na ilifunguliwa na kamishna wa kinga na tiba Dr. Peter Mfisi, tunamshukuru sana. Yeye ndo alifungua kwa njia ya online, lakini baada ya hapo leo naibu meya wa halmashauri ya Jiji la Tanga ndugu yetu Khalid ndo ameweza kuja kufunga mafunzo haya, lakini mafunzo haya yatakuwa ni endelevu kwa sababu tutaenda kuyapeleka kwenye jamii, na tulikuwa na watu 22 na wameshamaliza mtihani. Kwa hiyo tumewapa vyeti vya ushiriki, lakini tunasubiri wale ambao watakuwa wamepasi mtihani ndio watakuwa wamethibitishwa kuwa wakufunzi kwa maana kitaifa na kimataifa, na mwisho wa siku watu hawatatumia dawa za kulevya, lakini na wale ambao wako na tatizo la dawa za kulevya wataenda kupata usaidizi wa kitaalamu, na Tanzania na Tanga jiji kwa ujumla itakuwa salama bila matumizi ya dawa za kulevya. Asanteni sana, saidia usiadhibu, focus on use not the substance.
Naitwa Hassan Ali, ni mmoja wa wakufunzi aliyeweza kuhudhuria kwenye mafunzo haya ya recovery peer support, uelimishaji rika wa tiba wa kitaalamu. Tumehudhuria kwa siku 6. Tuko na shukrani sana kwa sababu tumejifunza vitu vingi ambavyo tulikuwa tuvifahamu, kwa sababu uelimishaji rika kumbe una sifa zake muhimu kabisa ambazo ndo zitaweza kumsaidia mtu kuweza kupata tiba yenye manufaa kwake. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru sana kwa waandaaji ambao ni Gift of Hope, sio ambao wako chini ya uratibu wa mamlaka kudhibiti na kupambana na madawa kulevya, lakini pia elimu hii ambayo inatoka Colombo Plan, sio ambayo inatumika universal, sio dunia nzima inatumika. Kweli italeta tija sana kwenye huduma zetu katika kuwasaidia waraibu. Kwa hiyo tuko na shukrani sana. Imekuwa ni wakati mzuri sana kuweza kukutana wadau na kujifunza kutoka kwa mmoja kwa mwingine, lakini pia tunawashukuru wataalamu waliojitolea kuja kutufundisha leo kuwa wakufunzi waliobobea, sio kuweza kutoa kufanya elimu sio rika kwa watu wenye matatizo ya vilewesho. Kwa hiyo tunashukuru sana, barikiwe sana. Support don't punish.
Majina naitwa Lisa Selemani Ruumbiza. Nashukuru kwa haya mafunzo ambayo nimekutana nayo hapa. Nimejifunza namna ya kukutana na watu wanaoteseka na madawa ya kulevya na namna ambayo nitazungumza nao na njia nitakazotumia kuwasaidia kuepukana na hizi changamoto. Ni janga ambalo lipo na watu wapo ambao wanaendelea kuteseka katika changamoto hizo. No matter what, hii ni slogan ambayo kwenye upataji nafuu wangu nilijitahidi kuandika hivi kwa sababu nilikuwa na lengo kwamba haijalishi chochote ambacho kinaweza kikatokea au changamoto nitakayokutana nayo isiwe sababu ya mimi kurudi nilipotoka.
Majina anaitwa Abdi Ahmed Mohamed, natokea taasisi ya Gift of Hope Tanga mjini. Nashukuru kwa mafunzo haya, kwanza kupata elimu zaidi, kwa sababu hizi kazi tumezianza kuzifanya muda mrefu na tulikuwa tunajitolea kwa hali na mali kwa kutokana na sisi tumetoka kwenye makundi hayo hayo, lakini leo hii nimekuja kupata elimu, nimeongeza kitu zaidi ya kuweza kuenda kusaidia jamii yetu ambayo iliyoathirika na dawa za kulevya. Kwa hiyo mimi nashukuru, napeleka shukrani sana kwa Rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu. Pia nashukuru taasisi yetu ya Gift of Hope na Mamlaka ya Kudhibiti Dawa za Kulevya Tanzania DCEA kwa kutuwezesha kupata haya mafunzo na kuendelea kutoa elimu.
Mimi naitwa Bakari Abedi, ni katibu mtendaji wa shirika ambalo linaitwa Tanga Recovering Community. Makao yake makuu yako pale Gofu Juu C, maeneo ya Sabasaba. Tumemaliza, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwanza mpaka siku ya leo tumekuwa kwenye mafunzo ndani ya siku 6.
Na leo ndo tumehitimisha kwa ajili ya kufanya mtihani na kukabidhiwa vyeti na mstahiki naibu meya wa jiji la Tanga. Mafunzo ni mazuri na yametujengea uwezo hasa katika sisi watu ambao tunatoa elimu kuhusiana na madhara ya dawa za kulevya. Tumepata package nzuri ya uelewa, lakini pia tumepata knowledge nzuri ya elimu kwa vitendo. Kwa hiyo wito tu kwa jamii tuweze kushirikiana katika kupambana na dawa za kulevya, tuweze kuisaidia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Amiri Jeshi Mkuu Samia Suluhu Hassan, lakini pia na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya ambaye ni iko na Kamishna Aretas Lyimo. Zidi tunawashukuru sana hawa wadau kwa ajili ya kuweza kutusaidia sisi taasisi binafsi kwa ajili ya kupambana na hizi dawa za kulevya.
Kwa majina naitwa Mwanavyo Mohamed Uba, ni mkazi wa Tanga mjini, pia educator kutoka asasi ya Gift of Hope Tanga. Namshukuru Mungu kupitia mafunzo haya nimejifunza mambo mengi kiasi ya kwamba naweza nikawasaidia na wenzangu wengine kupitia elimu hii, naweza nikatoa msaada kwingine ili kuwasaidia na wenzangu wengine. Kwa elimu niliyopata naweza nikapita katika makundi ya client ambao bado hawajaingia katika huduma na kuweza kuwasaidia ili kupata huduma na kuepukana na tatizo ambalo na changamoto ambayo wanayo. Kwa mafunzo haya naweza nikamsaidia ili aweze kupata huduma na kuendelea na majukumu yake ya kila siku akiwa amepata matibabu.
Mimi kwa jina naitwa Godwin Msilu, ni mmoja kati ya watu waliokuja kupata mafunzo nikitokea Bagamoyo. Binafsi kwangu mimi mafunzo yamekuwa mazuri sana na yamenionyesha kitu kikubwa zaidi tofauti na nilivyokuwa mwanzo, kwa sababu kazi ambazo nazifanya mimi ni kazi za kuhudumia watu. Kwa hiyo mafunzo ya sasa hivi ambayo tumehitimisha leo yamekuwa ni mafunzo ambayo kwanza yamenijengea uwezo, pili yamenipa maarifa, tatu yamenipa ujuzi zaidi wa kwenda kuboresha shughuli ambazo nazifanya kila siku. Of course shughuli tulizokuwa tunazifanya zilikuwa zina matokeo, lakini naamini kwa mafunzo haya yatakwenda kutoa matokeo yaliyokuwa bora zaidi kuweza kusaidia jamii ambayo ina shida au ina tatizo la matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo tunaipongeza sana Gift of Hope kwa kuandaa haya mafunzo. Pia tunawapongeza sana Tanga kwa sababu sisi wengi, binafsi yangu nimetokea Pwani kuja kwenye haya mafunzo, manake sehemu tuliyokuja ni watu ambao wanaelewa vizuri na wako tayari kupambana na hili janga la dawa za kulevya. Kwa hiyo tunawapongeza sana Tanga, Gift of Hope na wadau wote wanaohusiana na masuala haya ya kupambana na kudhibiti dawa za kulevya.